Mhandisi Stella Manyanya ametoa kauli hiyo katika kongamano lililokutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo, biashara na uwekezaji kwa lengo la kubainisha changamoto na kueleza fursa zilizopo katika sekta ya kilimo, ambapo amekiri kuwa bado vijana wengi hawaumizi vichwa katika kubuni mawazo imara ya biashara, badala yake wanatumia muda mwingi kufikiria juu ya kuajiriwa.
Tumekuwa hatujitokezi katika kubuni mawazo mazuri pamoja na kuwa na rasilimali nyingi tulizonazo ikiwemo ardhi. Tumekuwa sasa hivi na vijana wengi ambao wamemaliza vyuo kwa fani mbalimbali. Na lengo si tu kwamba eti mtu msomeshe halafu asubiri ajira. Kwa ulimwengu wa sasa tayari kumeshakuwa na uelewa mpana wa sisi kuweza kuanzisha shughuli zetu zitakazoweza kutoa ajira kwetu sisi wenyewe na kwa wenzetu.
Ameongeza kuwa vijana wanatakiwa kubadilika na kuchangamkia fursa zilizopo nchini kwa kuwa serikali ya awamu ya 5 imeshaweka mazingira wezeshi, hivyo ni jukumu la kila Mtanzania kulitazama hilo.
Hatuna shida tena ya vijana kwamba hawana uwezo. Vijana uwezo wanao, mawazo mazuri wanayo, wanachohitaji ni kusukumwa kidogo tu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jatu Peter Isare, ambao ndio waandaaji wa kongamano hilo, amewasihi Watanzania kukipenda kilimo kwa kuwa kina faida, huku akitambulisha mazungumzo ya Jatu yanayolenga kutoa elimu na kuhamasisha Watanzania kuzibaini fursa zilizopo kwenye sekta ya kilimo.
Tunataka kuona watu wamejitambua na kufahamu namna gani ya kutumia rasilimali tulizonazo katika kilimo, katika watu na katika viwanda tunavyoweza kuanzisha. Ndoto yangu ni kuwaona wasiokuwa na uwezo wakipata nafasi ya kufurahia kama wengine wanavyofurahia.
Mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo Revelian Ngaiza amesema wizara hiyo itahakikisha inaendelea kutoa elimu zaidi kwa Watanzania kuhusu kukipenda kilimo kwa kuwa kina fursa nyingi, huku meneja mkuu wa kampuni ya Jatu Mohamed Isa akibainisha fursa zilizopo kwenye mradi wa kilimo cha umwagiliaji Kiteto mkoani Manyara.
Kuhamasisha vijana kushiriki katika sekta ya kilimo, kuonyesha fursa, lakini kusikiliza changamoto walizonazo na pamoja kuwapa fursa vijana wao kwa wao kukutana. Ni sehemu ya kutekeleza mkakati huo wa taifa ambao tunauendeleza kuwaingiza vijana katika sekta ya kilimo.
Shamba hili la Kiteto litabadilisha mtazamo na fikra nyingi za Watanzania, hasa wale wasioamini katika kilimo biashara.
Mradi wa kilimo cha umwagiliaji Kiteto mkoani Manyara utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 7.5, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kiwanda cha kuchakata mazao yanayozalishwa na wanachama wa Jatu. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.